Sana mdau wa soka, leo kuna mchezo wa kombe la shirikisho la Azam Sports Federation Cup, mchezo wa Yanga wakiwakaribisha Rhino Rangers katika uwanja Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Kubwa zaidi ambalo limefanya ni kuletea taarifa hii ni kukuletea kikosi cha kwanza cha Young Africans ambacho kinaanza katika mchezo wa siku hii ya leo, na ni mchezo ambao unachezwa majira saa 1 kamili za usiku. Yanga ni wenyeji wakiwakaribisha Rhino Rangers katika hatua ya kufuzu 16 bora kwenye michuano hii msimu huu wa 2022 2023. Leo kama kawaida kikosi cha Young Africans kinachoanza golini mwalimu amemwanzisha ingizo jipya huyu Metacha Boniface Mnata ambaye amesajiliwa katika dirisha dogo hili msimu huu wa 2022 2023. Kuna Kibwana Shomari, kuna Bryson, kuna Bakari Nondo Mwamnyeto kapteni wa mchezo huu siku hii ya leo, kuna Baka, alafu kuna Yannick Bangala, kuna Dickson Ambundo, kuna Mudathir Yahya, kuna Kennedy Musonda ingizo jipya pia hili, ni mshambuliaji ambaye amesajiliwa kutoka Power Dynamo ya nchini Zambia, naye amechaguliwa kuanza kwenye kikosi cha kwanza siku ya leo. Kuna Aziz Ki, alafu kuna Farid. Ukija ukiangalia wachezaji wa akiba kwa haraka haraka kwenye kikosi cha kwanza cha Young Africans siku ya leo, kuna Djigui Diarra, kuna Mamadou Doumbia, pia huyu ni beki wakati ingizo jipya kabisa huyu. Kuna Dickson Job, kuna Joyce Lomalisa, kuna Zawadi Mauya, kuna Crispin Ngushi, kuna Clement Mzize, kuna Jezi Moloko na Fiston Kalala Mayele. Hicho ndicho kikosi cha Young Africans ambacho siku ya leo kinaenda kupambana na Rhino Rangers katika uwanja wa Benjamin Mkapa kuzisaka zile alama tatu na kufuzu katika hatua ya 16 bora kwenye michuano hii msimu huu wa 2022. Kama ulivyokiangalia kikosi cha Young Africans namna ambavyo mwalimu amekipanga, ni wazi kwamba kama hakitakuwa na matokeo mazuri katika dakika zile za awali, utakuja utaangalia hapa katika ushambuliaji amemweka Kennedy Musonda, huku bench kuna Fiston Kalala Mayele, golini kuna Metacha Mnata, huku bench kuna Djigui Diarra. Pia ukija ukiangalia ingizo jipya hapa kuna Mamadou Doumbia, naye anaweza akaja katika nafasi ya beki leo. Yannick Bangala yuko hapa, wakina Dickson Ambundo, wakina Mudathir Yahya wako hapa pia. Hata ukija ukiangalia huku aliko anakocheza Aziz Ki kuna wakina Jezi Moloko nao wapo katika kikosi ambacho kinacheza siku ya leo. Kwao ni moja ya kikosi ambacho mimi naona mwalimu ameweza kukipanga vizuri kwa ajili ya kupata alama na kuweza kufuzu katika hatua ya 16 bora. Na ukija ukiangalia Young Africans ndiye mtetezi wa kombe hili la shirikisho la Azam Sports Federation Cup. Wewe mdau wa soka, nadhani umekiangalia kikosi cha Yanga ambacho leo kinaenda kupambana dhidi ya Rhino Rangers katika uwanja wa Benjamin Mkapa majira saa 1 kamili za usiku. Je, kinaweza kikapata matokeo mazuri kwenye mchezo wa siku hii ya leo? Acha maoni yako hapo chini. Pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ili usipitwe na habari na matukio mbalimbali ya kimichezo ambayo yanakuwa yamejiri wakati wote. Hii ni Mwamba 5, tukutane wakati mwingine tena kwenye habari mbalimbali za kimichezo ambazo zinakuwa zimejiri wakati wote.